Sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada inayosema wanawake wanaojaribiwa kufanywa kinyume nyume. Kutokana na kuwepo kwa mitandao, watu wanaangalia sana picha za uchi, na hii inasababisha watu kuiga au kutamani mambo ambayo ni machafu na haramu. Nimekutana na kesi nyingi ambazo wanawake wanalalamika kwamba mwanaume anataka kwenda kinyume na maumbile na wao, kitu ambacho ni haramu. Na kesi hii nipenda nilete hapa kwa upya kidogo. Nimesha kuzungumzia hili jambo huko nyuma, lakini nipenda kuleta kesi hii kwa upya kidogo. Sikiliza huyu dada anasema, "Dokta, mume wangu anataka nimpe kinyume na kawaida ya mwanamke, na mimi sipendi, na zaidi ya hayo nahisi kwamba akionja kinyume nyume anaweza akawa anapendelea zaidi huko nyuma zaidi ya mbele, na mimi nataka niwe najiona kwamba ni mtu mzuri na sitaki uchafu huo, nifanyeje? Sasa kesi kama hiyo unaweza kuiona ukafikiria kwamba ni watu wachache sana, lakini tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba asilimia karibia na 30 ya wanaume wanapenda kuonja kinyume nyume, kitu ambacho kina madhara, na imefikia mahali ambapo wanawake wengi wanapata shida sana. Na sio hilo peke yake, bali kuna wanaume ambao wanawalazimisha wake zao kwenda kinyume nyume. Maumbile ya mwanamke yalivyoumbwa ya kike yana utamu wake mkubwa sana. Iwapo mwanamke anajua kutoa ushirikiano sahihi kwa mwanaume. Asilimia kubwa ya wanaume wameshapitia mchezo wa kujichua, ambao kwa mchezo huo wa kujichua wanajitengenezea wao wenyewe kwa mikono yao msuguano mkubwa ambao anapofika kileleni anapiga hata kelele. Sasa anapojikuta kwamba anafanya mapenzi na mwanamke na hajafikia kiwango hicho cha kupiga kelele, mwanamke naye anafanya mapenzi na mwanaume, mwanaume hana mguno wa aina yoyote, haonyeshi kwamba amefika kileleni kwa kiwango cha juu sana. Hii inaleta shida katika akili za mwanaume ambaye katika historia ya wanawake alishakuwa nao. Kuna wanawake ambao walimsababisha akapiga kelele ambazo alikuwa hakupanga kuzipiga. Kuna wanawake ambao wamesababisha miguno ambayo mwanaume huyu alikuwa hakupanga kuwa na miguno ya design hiyo. Kwa hiyo utajikuta kwamba mwanamke uliolewa kwa sababu una sura nzuri, ni mrefu, ni mweupe au ni mweusi, au una makalio makubwa, una matiti mazuri, au una sauti nzuri, au una nywele nzuri, ukapendwa kwa hilo. Lakini inapofika kwenye tendo la ndoa, mwanaume anaona kwamba no, kuna kitu nakimisa ambacho nilikutana nacho kwa Zaina, kuna kitu ambacho nakimisa ambacho nilikutana nacho kwa Regina. Sasa hii inaleta shida sana. Mwanamke mwingine akauliza, kwa nini wanaume wengine wanafikia hatua ya kulazimisha wake zao? Hapo heshima iko wapi? Unaweza kuona, anasema hapo heshima iko wapi katika mazingira hayo? Unakuta mwanaume anamlazimisha mke wake watembee kinyume nyume, maumbile yale halisi ya mwanamke anayaacha, anapendelea huko. Mwanamke mwingine akasemaje, dokta, mara ya mwisho mimi nilitokwa mpaka damu sehemu hizo za nyuma, zilitoka mpaka damu, lakini kesho yake tena mwanaume anataka tena ingie huko huko kuliko kunatoka damu jana, na aliziona damu. Unaweza kuona jinsi gani inatisha hii hali. Sawa sawa sawa. Sasa inawezekana mpenzi wake wa zamani alikuwa anapendelea kwenda kinyume nyume, au ameenda mchepukoni akakutana na mwanamke ambaye anapendelea kinyume nyume, alafu anakuja kwa mke wake, na mwanamke anagoma, anachukia, anachukia, anakasirika kabisa. Kama katika tafiti ya mada hii, mwanamke mmoja akasema, mume wangu sasa hivi hana hamu na mimi, yaani asipokuwa na matarajio ya kwenda kinyume nyume na mimi haoni, yaani anafuu alale hivi hivi, nafuu alale hivi hivi. Sasa hii inaleta shida sana. Mwanamke mmoja akasemaje? Akasema mara nyingine akaniingizia bila taarifa huko kinyume nyume, akaingiza kinyume nyume, mimi bila kwa taarifa nilishtuka nikaruka. Hivi vyote ni vilio. Sawa? Sawa. Mwanamke mwingine ambaye amekubaliana na hali kama hiyo akasema tatizo hili ya hii hali ya kwenda kinyume nyume na mwanaume inahitaji maandalizi yasiyopungua nusu saa ili kule kulainike, kutanuke, kuwe kuna ulegevu legevu fulani. Anasema inahitajika maandalizi yasiyopungua nusu saa.
Sasa wanaume wengi hiyo wanaona ni kazi kubwa sana sana sana, kama vile kupiga barabara ya vumbi uipige deki, inatisha. Sawa sawa. Mwanamke mwingine akasema, mwanaume wangu hapendi kabisa kunitembelea kwenye sehemu ile ya mbele ya kawaida, hapendi, najiona nimekataliwa, najiona sifai, nafikiria hivi kwa sababu ya matiti yangu, kwa sababu nina michirizi mingi kwenye mwili wangu, kwa sababu sina makalio. Akasema najisikia vibaya, lakini tuna watoto, ningetamani ningeachana naye, lakini tuna watoto. Unaweza sema najiuliza maswali mengi sana. Mwingine akamuuliza mume wake, hivi kwa nini wewe unapenda tu huku mbele, huku nyuma? Kwa nini unataka nyuma tu? Kwa nini umekazana unataka nyuma, unifanye kinyume nyume? Kwa nini? Mwanaume akajibu akamwambia hivi, huko nyuma kuna bana, uume wangu unapata msuguano mwingi ambacho unapata raha ya kiwango cha juu sana, ndio nataka huko kinyume na nataka huko kinyume kinyume. Sasa akamwambia ukweli, akasema kwamba huko nyuma kuna bana kwa sababu hakutanuki. Mwanamke mwingine akasemaje? Lakini dokta, mimi na watoto watatu, nimejifungua kwa kupasuliwa Caesar. Sawa, nimejifungua kwa kupasuliwa. Inakuwaje anaambia huku mbele kumetanuka? Inakuwaje? Wakati mimi sikujifungua katika ile njia ya kawaida, mtoto anatokea kwenye sehemu ile asili. Sasa sikujifungua njia, inakuwaje? Nikamwambia hivi, umeshawahi kulala kwenye vitanda vya kamba? Kwa sisi ambao tumekulia vijijini tumeshawahi kulala kwenye vitanda vya kamba. Kamba imefikwa, imefungwa kamba. Ile kitanda mnapoanza kulalia kile kitanda kinakuwa kimekaza. Lakini baada ya muda kinalegea. Kadhalika hata kama umejifungua kwa kufanyiwa operation, bado uke wako unaweza ukatanuka vile vile kwa sababu ya ule uzito wa ule ujauzito ulikuwa umebeba miezi 9. Ile misuli inahusiana inaitwa pelvic muscles inalegea unapokuwa kuna uzito unakandamiza, na hata wanawake ambao wanabeba vyuma vizito hilo linawakuta vile vile. Sasa unaweza kuona jinsi gani ilivyo mbaya. Mwanaume mmoja akasema, dokta, nimekusikia unazungumza na wewe mwanamke juu ya hilo jambo hapo. Akasema hivi, mimi nilishakuwa na mwanamke ambaye alikuwa anapenda huo mchezo, nilikuwa anacheza naye. Sio kwamba mimi napendelea sana, lakini mwanamke alikuwa anapenda, huyo mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili akasema hivi, aliniruhusu kwenda kinyume nyume naye pale alipokuwa period, yuko kwa hedhini. Mwanamke wa tatu, akasema mwanamke wa tatu ambaye nilitembea naye kinyume nyume, yeye aliniambia kwamba hiyo iwepo isiwepo hajali. Ukitaka kinyume nyume sawa, usipotaka sijali. Unaona, akasema hivi, akasema knowing it wasn't off limit. Akasema nikijua kwamba sijawekewa mpaka huu, kwamba na huku naweza nikaingia, nikawa na amani naye. Unaweza kuona. Lakini akasemaje? Akasema hivi. Sawa, sawa. Akasema sio kwamba niliona utofauti wa raha ya tendo la ndoa kwa kwenda kinyume nyume, lakini ilikuwa tofauti. Akasema sikuona tofauti. Akasema haikuwa bora zaidi. Akasema neno alitumia kwamba haikuwa bora zaidi kwenda kinyume nyume, lakini ilikuwa tofauti. Sasa hapo ndio nataka kuletea nondo kali. Kuna mtindo wa kufanya mapenzi unaitwa pompaya, ambapo mwanamke anaubana, anaufinya uume wa mwanaume kwa uchi wake ili kumtengenezea mwanaume msuguano mwingi. Huo mtindo unaitwa pompaya. Na kuna video ambazo zinawatumia wanawake katika video 53, kuna video kama 2 au 3 zinafundisha wanawake jinsi ya kufinya uume kwa kutumia uke. Sasa mwanaume akipata msuguano mwingi utasikia lazima atapiga miguno. Ninazo shuhuda. Ingia peji yangu ya Instagram na kuwekea hapo chini. Ingia peji ya Instagram utaona screenshot za watu ambao wameshuhudia kwamba hiyo pompaya kweli inamtengenezea mwanaume mazingira ya kufurahia tendo la ndoa kwa kiwango cha juu sana. Sasa hizo video kwa sababu naziuza, wanawake wengi wanaogopa, wanafikiria mtatapeliwa hapa, mtatapeliwa, lakini sio kweli. Angalia screenshot kwenye channel yangu ya Instagram, ya account yangu ya Instagram, utaona wanawake ambao wametuma hela nikawatumia hizo video na mambo ambayo wanayasema juu ya utamu wa hili jambo. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Namba yangu ya simu naweka hapa kama unahitaji hizo video. Mwanamke anapaswa afahamu jinsi ya kumwandaa mwanaume. Mwanaume ana maeneo 14. Lazima mwanaume ajue, mwanamke ajue jinsi ya kumwandaa mwanaume katika hayo maeneo 14, kila eneo lina ufundi wake. Na mwanamke anapaswa ajue kwamba mwanamke ana maeneo 18 na kila eneo lina ufundi wake na mbwembwe zake. Kwa mahusiano ya muda mrefu, ukifahamu mambo manne, Utakuwa unaboa. Manake mwanaume atakuwa amekariri unaanzia wapi unaishia wapi. Mwanamke atakuwa amekariri unaanzia wapi unaishia wapi. Mambo manne hayatoshi kwa uhusiano wa muda mrefu. Ataboreka na wewe, akiboreka na wewe, akienda nje akakutana na mwanamke anayemfundisha kinyume na maumbile, akirudi ndani na yeye atataka kinyume na maumbile. Uko tayari kwa hilo? Agizia video hizo, ziko zaidi ya 53 kwa wanawake, kwa wanaume ziko 42. Tuwasiliane, namba zangu naweka hapo chini. Hii ni Kliniki ya Afya Mapenzi, na kama unaangalia kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.